Shalom shalom, na kusalimu katika jina la Yesu. Ni Mwalimu Elisha Mathayo na kukaribisha tena siku nyingine ambayo tunakwenda kujifunza maneno ya Mungu. Ninaamini utabarikiwa na ujumbe huu na utakupa hatua fulani katika ufahamu wako kuhusu Mungu. Muda huu natamani tujifunze kuhusu kwa nini unatakiwa kuliamini neno la Mungu. Kwa nini unatakiwa kuliamini neno la Mungu? Kama Mkristo uliyemwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, lazima ujue kwamba unatakiwa kuliamini neno la Mungu. Unatakiwa kuliamini neno la Mungu katika maisha yako. Maisha yako yote tangu siku umemwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unatakiwa uhamishe imani yako kutoka kwenye vitu vyote vinavyokuzunguka. Kama ulikuwa unaamini wazazi, unaamini miungu, unaamini mizimu, unajiamini mwenyewe, unaamini kitu chochote ambacho kinakusaidia. Tangu siku muamini Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, unatakiwa uhamishe imani yako kutoka huko kote, uielekeze imani yako kwenye neno la Mungu. Kwa nini unatakiwa uliamini neno la Mungu tangu umeokoka? Maandiko yanazungumza kitabu cha Yohana sura ya 8 mstari wa 31, Yesu anawaambia baadhi ya Wayahudi, anasema hivi: basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Kwamba unaweza ukawa mwanafunzi wa Yesu, lakini Yesu anataka wewe uwe mwanafunzi wake kweli kweli. Mwanafunzi usiyeyumbishwa, mwanafunzi unayejua unakiamini nini katika maisha yako. Huwezi kuwa mwanafunzi kweli kweli wa Yesu kama haujakaa katika neno lake Yesu ambalo amekuambia. Sasa maana yake ni kwamba tunao Wakristo wengi ambao ni wanafunzi tu, lakini Yesu anatamani tuwe wanafunzi kweli kweli baada ya kukaa katika neno lake ambalo yeye ametuambia. Sasa Wakristo wengi tulionao leo hii wanaamini vitu vingi ambavyo tunasema ni kama vya kiroho hivi. Wanaamini watumishi, wanaamini mafuta, wanaamini chumvi, wanaamini maji ya upako, wanaamini Biblia, wengine wanalala wameweka Biblia kichwani, wanaamini kusikiliza nyimbo zitawasaidia za dini, wanaamini vitu kama hivyo. Lakini kitu pekee ambacho kinaweza kikakupa matokeo ambayo ni sahihi na halisi na unayoyataka kwenye maisha yako ni neno la Mungu. Vitu vyote ambavyo nimevisema hapo vipo na vitapita, kwa sababu vina mwanzo, lazima viwe na mwisho. Ila neno la Mungu ni Mungu mwenyewe, halina mwanzo wala halina mwisho. Kile ambacho Mungu amekisema kuhusu maisha yako lazima kiwe, kwa sababu yeye aliyekisema, yeye ndiye mwanzo na yeye ndiye mwisho. Kwa hiyo lazima atekeleze. Sasa lakini pia kuna jambo jingine ambalo watu wengi wanalikosea. Watu wengi wanamwamini Mungu kimakosa. Wanaamini tu kwamba Mungu anaweza, lakini hawajui kwamba Mungu anaweza nini. Hawajui Mungu amesema nini. Hawamspecify Mungu katika hali walizonazo. Kama unaumwa, Mungu amesema nini kuhusu ugonjwa wako? Kama huna chakula, Mungu amesema nini kuhusu hiyo hali? Kama upo kwenye uchungu, Mungu amesema nini kuhusu uchungu? Hawajui Mungu amesema nini. Kama wako kwenye laana, hawajui Mungu amesema nini kuhusu laana zao. Hawajui Mungu amesema nini. Wanaishia kusema tunamwamini Mungu, Mungu anaweza. Wakienda mbele za Mungu kuomba, wanasema tu Mungu nisaidie, lakini hawasemi Mungu umesema 1 2 3, nataka unitoe kwenye hali nilionayo kwa sababu wewe ulisema hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa natamani leo tujifunze, tuingie ndani zaidi, tujue kwamba Mungu amesema nini katika maisha yetu kuhusu neno lake. Na Mungu amesema nini katika maisha kuhusu zile hali tunazozipitia katika maisha yetu. Tukishajua tutakuwa na uhalali na uwezo wa kuliamini neno lake ambalo amesema katika maisha yetu. Ndio maana leo tuna Wakristo wengi ambao wanaomba ila wanajibiwa wachache. Wengi wanaomba kwa sababu wanasikia uchungu, hawana pa kwenda.
Wanajisikia tu nikaombe tu mbele za Mungu, lakini hajui nini Mungu amesema. Ukijua kile unachokisema unakuwa matured spiritually, unakuwa unajua unachokiomba. Unaenda kwenye point, Mungu umesema kila ulimi utakaofanyika juu yangu hautafanikiwa, kila ulimi utainuka juu yangu hautafanikiwa. Hao maadui wameinuka. Sasa Mungu simama upigane nao. Maandiko yanasema wewe ni Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu usioliweza? Maana yake Mungu anaweza mambo yote. Mungu, katika hili naomba nalo pia uliweze. Maandiko yanasema kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Mungu, mbona mimi nipo kwenye ugonjwa? Naomba uniponye. Kienda mbele za Mungu huku unajua kile ambacho Mungu amekisema. Maana yake ni kwamba wewe unakuwa ni mtu unayemwamini Mungu na kile alichokisema. Ngoja nikwambie, ukimwamini Mungu bila kujua kile alichokisema unakuwa ni muongo. Ila ukiamini kile ambacho Mungu amekisema unakuwa ni mkweli, kwa sababu unakiamini alichokisema na yule aliyesema kwa ujumla wake, kwa sababu neno ni Mungu. Sasa sababu ya kwanza inayotufanya tuliamini neno la Mungu ni kwa sababu Mungu hafanyi kitu chochote bila neno lake. Mungu hafanyi jambo bila neno lake. Jambo lolote linalotokea huwa linasababishwa na neno la Mungu. Mungu alivyokuwa anaumba dunia alisema uwe mlima, iwe ziwa, iwe bahari, iwe moja, iwe mbili, vyote vikawa. Kwa hiyo hakuna jambo litakalotokea kwenye maisha yako kama halijasababishwa na neno la Mungu. Kwa Mungu hafanyi jambo bila neno lake. Katika kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 3 anazungumza, anasema Yohana sura ya kwanza mstari wa 3 anazungumza, anasema vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote. Ukisoma kuanzia mstari wa kwanza utaona kule Biblia inasema hapo mwanzo kulikuwa neno, neno alikuwa kwa Mungu, neno alikuwa Mungu, na pasipo yeye hakuna kilichofanyika. Maana yake ni kwamba bila neno ambaye ni Mungu hakuna jambo linalofanyika. Nimesema mwanzoni, unapoliamini neno la Mungu maana yake automatically unamwamini na yule aliyesema neno la Mungu, kwa sababu huwezi kutenganisha neno la Mungu na Mungu mwenyewe. Kwa unapoliamini neno maana yake umemwamini Mungu. Ndio Biblia inasema hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Kwa hiyo neno ni Mungu. Na ndio maana Yesu akasema mkishika neno langu mtakuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Kwa hiyo sababu ya kwanza ni kwamba Mungu hafanyi kitu chochote bila neno lake. Kwa kama unatafuta vitu vya kimungu, usivitafute sehemu yoyote, vitafute kwenye neno la Mungu. Sababu ya pili, neno la Mungu ni kweli na amina. Neno la Mungu ni kweli na amina. Mungu hajawahi kusema uongo. Mungu ni mkweli, neno lake ni kweli na amina. Halijawahi kuisha wala kupita wakati wake. Neno la Mungu halijawahi kuexpire. Mungu alimwambia Ibrahimu nitakubariki, ilipita miaka mingi mingi, lakini neno la Mungu lilikuwa lile lile. Ibrahimu alipoenda utumwani, Mungu alimwambia utaenda utumwani, lakini baada ya miaka 400 utarudi. Na kweli baada ya miaka 400 Mungu anasema hivi, akakumbuka agano lake alilofanya na Ibrahimu, akawatoa wana wa Israeli kule Misri. Kwa nini? Kwa sababu neno lake ni kweli na amina. Unaweza ukayaamini maneno mengi, unaweza ukayaamini maneno yangu, maneno ya mchungaji wako, maneno ya mzazi wako, maneno ya bosi wako, maneno ya ndugu yako, ukajiamini maneno yako mwenyewe, lakini maneno yako yatapita tu, ila neno la Mungu halitapita, linadumu milele. Kitabu cha Isaya sura ya 55 mstari wa 10, 55 mstari wa 10 anazungumza na mstari wa 11. Isaya anasema, maana kama vile mvua ishukavyo na theluji kutoka mbinguni, wala hairudi huko, bali huinywesha ardhi na kuizalisha na kuichipuza, ikampa mtu apandaye mbegu na mtu alaye chakula. Ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu, halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yale nitakayolituma. Kwa hiyo neno la Mungu ni kweli na amina. Biblia inasema kwamba neno la Mungu halitamrudia Mungu, lazima lifanikiwe katika yale mambo yote ambalo Mungu amelituma likayafanya. Kwa kama Mungu amelituma neno kwa kukupa uzima na uponyaji, lazima likupe uzima. Kama liko neno la afya, lazima Lipo neno la baraka, lazima ubarikiwe. Liko neno la amani, lazima upate amani. Liko neno la furaha, lazima upate furaha. Kila kitu ambacho Mungu amekisema lazima kitimie, kwa sababu neno lake ni kweli na amina. Liamini neno la Mungu. Sababu ya tatu, neno la Mungu linadumu milele. Vitu vyote vinapita. Utawaamini watumishi wote duniani, lakini wanapita. Kuna siku wataondoka. Kama imani yako umeweka kwenye vitu vingine, basi huo ndio utakuwa mwisho wako. Lakini kama imani yako umeweka kwa Mungu, nataka nikwambie kwamba utaendelea kuwa imara. Ndio maana maandiko yanasema wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika milele. Wale wote walioliamini neno la Mungu ni watu ambao hawatikisiki. Yakija majaribu, vikwazo, vitisho na mapito ya kila namna, hawataanguka. Biblia inasema watafananishwa na mtu aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Yakaja mafuriko, pepo zikavuma, lakini nyumba ile haikuanguka kwa sababu ilikuwa imejengwa juu ya mwamba ambao ni neno la Mungu. Kwa hiyo tunaliamini neno la Mungu kwa sababu ya tatu ni kwamba kwa sababu linadumu milele. Ukisoma Isaya 40 mstari wa 8 utaona pale kwamba neno la Mungu linadumu milele. Lakini sababu ya nne na ya mwisho ni kwamba neno la Mungu li hai. Vitu vyote hivi vinaweza vikawa hai, lakini uhai wake ni wa muda tu. Mimi naweza nikawa hai, kesho nisiwepo. Wachungaji na watumishi wote wanaweza kawa hai, kesho wasiwepo. Wazazi wetu wanaweza wasiwe hai, wanaweza wakawa hai leo, kesho wasiwepo. Lakini neno la Mungu li hai. Na kwa sababu li hai, lina nguvu ya pekee ya kuyabadilisha maisha yetu, kwa sababu uhai wake ni tofauti na uhai wa vitu vingine. Uhai wa neno la Mungu ndio unaosababisha uhai kwenye vitu vingine, kwa sababu vitu vyote vimezaliwa na neno la Mungu. Kwa uhai ulionao mimi unasababishwa na neno la Mungu. Uhai ulionao wewe umesababishwa na neno la Mungu. Uhai wote unaouona umesababishwa na neno la Mungu, kwa sababu vyote viliumbwa kutoka kwenye neno la Mungu. Kitabu cha Waebrania sura 4 inazungumza vitu vya ajabu sana kuhusu neno. Waebrania 4 mstari wa 12 anasema hivi: maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga wao wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena lijepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Hilo ndio neno la Mungu. Lijepesi kuyatambua makusudi na mawazo ya moyo. Mungu anayajua makusudi na mawazo ya mioyo yetu kupitia neno lake. Hakuna mtu yeyote anayeweza kuyajua makusudi ya moyo wako na mawazo yako zaidi ya neno la Mungu. Kwa ukijifunza kuliamini neno la Mungu na kuliishi neno la Mungu, utakuwa katika mazingira mazuri ya kuyajua mawazo ya Mungu kuhusu wewe. Maana maandiko yanasema Mungu mawazo anatuwazia ni mawazo mema na ya kutupa tumaini katika siku zetu za mwisho. Kwa yale mawazo mema ya Mungu, unapoliamini neno la Mungu, yanafunuka na kuwa halisi katika maisha yako. Watu wengi wanajinyonga, wanakufa, wanakata tamaa kwa sababu hawajui Mungu amesema nini katika maisha yao. Wanachokiona mbele yao ndicho wanachoamini kwamba pale ndiyo mwisho wao. Lakini Mungu ameenda zaidi ya tunapoishia sisi, ndipo Mungu anapoanzia. Kwa hiyo pale Mungu anapoanzia ni zaidi ya fikra na fahamu zetu. Tunapoliamini neno la Mungu, ule uhalisia wa mawazo ya Mungu katika maisha yetu huwa unafunuka mbele yetu. Na ndio maana tulio katika Kristo tunalo tumaini kubwa mbele yetu, kwa sababu tunaliamini neno lake lililo zaidi ya vitu vingine vyote katika maisha yetu. Jifunze kuliamini neno la Mungu. Naweza nikakwambia maneno mengi yakawa mazuri, yakakufurahisha, yakakutia moyo, lakini maneno yangu mimi sio mbadala la Mungu. Neno la Mungu ni zaidi ya chochote. Jifunze kuliamini na kuliishi hilo ili uweze kupata mabadiliko halisi katika maisha yako. Ngoja nikwambie, Mungu hajibu maombi yako kwa sababu anakuonea huruma, unalia sana au unateseka sana. Mungu anajibu maombi yako yale unayoyaomba kwa imani ya kuamini kile alichokisema kuhusu hali unayoipitia kwamba ni kweli, ndipo Mungu anapofanya. Kama ukilia mchana na usiku, wako watu wanaolia zaidi yako, wanaoteseka zaidi yako, stili wao bado wapo katika hali ngumu. Kwa hiyo usitegemee huruma za Mungu.
Jitoe mbele za Mungu, jitoe kikamilifu mbele za Mungu, ukiliamini neno lake. Yeye ni kweli na amina na hakika. Lazima afanye kile ambacho amekuahidi na kukuambia. Jifunze kuliamini neno la Mungu. Tenga muda, soma neno la Mungu, muombe Mungu akufundishe, alifunue neno lake ndani yako. Anapolifunua neno lake ndani yako, manake anakupa kumjua yeye zaidi katika mapana na marefu zaidi ya kumjua yeye. Kwa unapoanza kumjua Kristo zaidi kupitia neno lake, unaanza kuzijua siri za Mungu katika maisha yako. Kwa kuna baadhi ya vitu vitaanza kuwa rahisi kwako kwa sababu unajua unachokiamini, kwamba unakiamini kitu halisi kutoka kwa Mungu ambacho ni neno lake. Jifunze kuliamini neno la Mungu siku zote za maisha yako. Hali zikibadilika, ukiwa nacho, usipokuwa nacho, ukilia, ukicheka, ukifurahi, ukihuzunika, katika hali zote liamini neno la Mungu analosema katika hiyo hali unayopitia. Kama unaumwa, amini neno la Mungu kwamba limesema kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Liamini hilo. Ukimwomba Mungu mwambie hivyo kwamba Mungu umesema mimi kwa kupigwa kwako sisi tumepona. Ukianza kuishi katika mazingira hayo ya kuliamini neno la Mungu, hakuna jambo litakalokuwa gumu kwako. Yote yatawezekana katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana. Ninaamini umejifunza kitu kikubwa sana katika maisha yako ambacho kimepanua ufahamu wako na jinsi yako ya kumtazama na kumwona Mungu katika maisha yako. Liamini neno la Mungu ili iweze kukupa mabadiliko sahihi na halali kutoka kwa Mungu wetu aliye hai. Nakutakia wakati mwema. Usisahau kusubscribe katika chaneli hii ili uweze kupata video mbalimbali kila wakati ambapo nitakuwa naweka video mpya. Lakini pia usisahau kushare video hii na watu wengine, marafiki zako ambao unatamani pia wajifunze neno hili ambalo Mungu ametufundisha wakati huu kwa pamoja. Lakini pia usisahau comment kama umebarikiwa na ujumbe huu. Nitafurahi kupata comment yako, itanitia moyo zaidi ya kuendelea kukupa video mbalimbali ambazo nitakuwa nazitengeneza kwa ajili yako. Mungu akubariki sana katika jina la Yesu.